Pemi sikupi, yani mimi nakwambia, yani
Kwa hiyo wewe unatoa basi subiri tuelewane kabisa. Hela unatoa utoi?
Mimi hela sitoi, unanikunza vipi kama hivyo mtoto wa kike?
Yaani haiwezekani. Yaani tumelala vizuri, tukimaliza unanipa hela yangu, afu inafika stage ya unataka unipe hela yangu. Hapa utoki bila unipe hela yangu.
Sasa kwani
Hamna sasa wa nini? Nitoa hela, kila mtu aingie chaka lake.
Kwa sasa hivi unaniuzia uongo?
Cha bure kakuambia nani kuna Alokuambia kuna cha bure nani?
Unaniuzia. Kwa hiyo unanishika kama usinishike basi kama hivyo. Unanishika kama hivyo vipi wewe mwanamke?
Yaani mimi sio kama mademu wako wengine hao. Mimi namba chafu. Kwa hiyo unatoa hela utoi?
Mimi hela sitoi, sasa unanishika kama hivyo hela nakupa vipi kibabe? Kama iko mfukoni mfuko wangu.
Hapa utatoa.
Hela iko mfuko wa ndani.
Kwani mfuko wa ndani kuna nini?
Subiri kwanza na Natoa mwenyewe.
Toa.
Basi kwa usalama.
Toa.
Naomba basi nitoe vizuri, usinishike basi. Subiri basi.
Toa.
Subiri kwanza.
Toa.
Naomba basi toa mkono wako basi. Toa basi mkono tuongee vizuri. Mbona kote tumemalizana vizuri, mbona mpaka hivi mkujazie nzi jamani, kijazie.
Ndio toa sasa, toa bwana.
Ah, subiri niachie basi sasa. Mimi mbona mimi nimekimbia sasa?
Subiri. Umesema hela iko kwenye shati?
Ndio mimi natoa. Yaani ukinishika hivi sasa mimi nikivua hivi nitafunuka.
Mjumbe, kule kuna watu wanapigana.
Hey, watu wanapigana?
Ndio, tena kule vichakani wanapigana.
Twende, twende, twende.
Fanya haraka.
Kwa hiyo yangu utatoa Yaani haiwezekani tumelala vizuri kwa sababu Naomba hela yangu.
Mimi hela mimi sitoi mimi. Mimi hela sitoi.
Hela yangu
Mimi sitoi.
Utatoa. Mimi tofauti na wewe na
Hata kama mimi sitoi, mimi sitoi.
Hela yangu unatoa.
Mimi hela sitoi.
Yaani hapa unatoa hela yangu.
Ndugu zangu, naomba zile vurugu zilizotokea kule mtaani hapa zisiwepo, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. Wananiita mjumbe msomi, hilo ndio jina langu maarufu, na mimi ni msomi, msomi kweli. Kwa hiyo naomba hii kesi tuipeleke kisomi. Kama mtataka tutumie English tupu inawezekana, kama mtataka tutumie na Kiswahili pia inawezekana. Ni nyinyi tu, ni mtakavyokuja na mimi naenda hivyo hivyo. Haya, tunakwenda taratibu. Shida ni kitu gani?
Ninataka hela yangu. Huyu asiponipa hela huyu hapa kieleweki.
Nyinyi mna shida gani? Hebu nisikilizeni, narudia tena. Umeona zile vurugu zilizotokea pale mtaani? Zile vurugu niwaambieni kitu kimoja, zimetudhalilisha sana hasa sisi viongozi. Zimetudhalilisha na hatujapenda ule mtindo wa ule ugomvi jinsi ulivyotokea. Kuna muda mimi ulitoka mkono, hata sijajua mkono wa nani, ukaenda moja kwa moja kwenye kifuani, ukanishika kifua, nikasikia raha, lakini nimevumilia. Unadhani mimi sisikii raha, mimi sio binadamu? Umeona? Lakini nimejikaza nikasema kwa sababu hao wote ni familia, ni wote wa mtaani. Sasa kama tumeitana hapa, basi naombeni tuzungumzeni shida ni kitu gani. Tunaenda mmoja mmoja sasa. Naona kujieleza mwezi. Haya Chuga, twende. Shida ni nini?
Samani mjumbe, samani afande, samani dada. Hivi kuna mtu ambaye anagharamia machakani kufanya starehe, yaani anakulipia machakani? Afande.
Mimi sio afande.
Okay, afande, sawa.
Afande
Mjumbe. Hivi mtu akila hela yako unamfanya kitu gani?
Mimi mara ya mwisho mtu kala hela yangu baba. He, bana nilimpiga, nilimkata kata, nilimbanika, nikamla kama kuku. Kama kuku.
Ulivyoniahidi ulitegemea nini? Yaani mimi tofauti na hao mvideo mnavyokutana navo.
Wewe hapo sio wewe umeingia kwenye mfumo. Pesa
kwenye mfumo wewe. Yaani hapo usione kama vile upuvu una nini?
Hebu mwacheni mjumbe Wewe.
Day 1 sasa nimempa miwili 2000, nikampa buku mbili. Umeona? Akaniambia bwana baby na shida na 5,000.
Nikampa 6,000, jumla kwa shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Au vipi?
Kwa
sababu zangu hajakaa siku, zimepita siku kadhaa kama mbili au vipi? Kama mbili akaleta tamaa, bwana baby, nataka shilingi 5,000. Mimi nikamwambia aje kuchukua shilingi 10,000 mtaani. Mimi nikampokea katika uchochoro pale. Vompokea nikaona sasa ni kuliko nimpe 10,000, mbona tupite kwanza kwenye uchochoro tumalizane. Sasa kwenye uchochoro kanipa kwa kuinama. Sasa mimi sitatoze kama nataka kwa kulala unanipa kwa kuinama. Ah, mimi nimpe hela nini sasa?
Sawa, tumekusikia.
Samani kwanza mjumbe, dadangu samani. Kwani huyu mkaka una mahusiano naye au mmekutana tu leo labda ndo mmepeana hiyo hela?
Yaani hata mwezi bado tuna wiki hizi mbili mdogo wangu. Amejifanya kama vile bonge la bwana ana hela sana. Leo hii hataki kutoa hela yangu, atoe hela yangu.
Sasa tuache hilo. Sawa eh? Haya. Twende bibi na kusikiliza wewe, eh? Tuelezee shida kitu gani?
Bwana mjumbe, huyu hichi kibwana hiki kinajifanya bonge la bwana. Mjumbe, hebu kwanza vaa viatu vyangu, wewe ni mwanamke.
Labda huyu tufanye uwe.
Sawa.
Uwe.
Mwanaume amekuahidi vizuri, bwana tukutane. Nakupa kiasi fulani, tukimaliza tu nakupa. Alafu umemaliza ile kazi ya pale, alafu anakuambia eti mimi sina hela, sikupe. Wewe utamuelewaje? Mimi hapa anipe hela yangu. Akieleweki, anipe hela yangu kwa sababu na madeni.
Yaani mimi binafsi kama ningekuwa hicho kitendo nimefanywa afu sijapewa hela, ningelia sana. Sasa nisikilizeni, sawa eh? Mimi nimeangalia hii kesi, nimeifuatilia vizuri maelezo yako na wewe maelezo yako. Hapa inaonekana moja kwa moja, afande, sikiliza hiyo. Inavyoonekana ni kwamba huyu jamaa alianza kumwoga huyu muda mrefu. Kwa hiyo sasa siku iliyofika ile siku kupata starehe yake, huyu bado tena anataka hela ya ile starehe. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio shida ambayo ina mavutano yako hapo. Wewe bibi unataka shilingi ngapi?
Anipe hela yangu tulaidiana na sio 10,000.
Shilingi ngapi?
25,000 atoe hela yangu.
25,000.
Eh.
Wewe ilikuwaje kuwaje mpaka demo anataka 25?
Hela mjumbe atatoa kwa sababu michezo yote nimemuonyesha. Hapo sio subiri kwa hapa nataka jibu moja. Hela yangu ana Kwa hela yangu napata sipati.
Chochoroni bwana kwa kuinama.
Hebu subirini, nimemsikiliza mjumbe. Huyu katupigia mahesabu ya hela yake. Huko nyuma alishatoa hela akaja akamuomba 10,000 ambayo ndo alienda kukutana, ina maana ndo inajazia 25,000, si ndio?
Na hivyo hivyo.
Kwa hiyo hapa anafungwa nani na nini?
Mimi sasa kwa upande wangu nikiangalia hii kesi, mwenye makosa ni yule ambaye alikuwa anampa hela mwenzie, anamvuta anamvuta anamvuta, mwisho kaenda kumuulia kichakani. Bado najua kabisa hairuhusiwi kisheria kwenda kufanya shughuli zako binafsi katika eneo la mtu. Maanake huyu hapa huyu amevunja sheria ya kifungu namba 133 aka Mr. Blue.
Mjumbe, nisikize.
Kosa huyu analo kwa sababu gani? Huyu ndo kamvuta kamshawishi huyu dada. Unajua wanawake huwa wanashashika kijinga sana. Yaani huyu inavyoonekana kamvuta huyu kimpango mpango, yani mwanzo mwanzo kampa 2000, 3000, 2000, siku alokuja kujaa ndo kapigwa show bure, ndo kilichotokea. Sasa huyu cha kufanya huyu hapa, afande, wewe dili na huyu ndo kwenda jela.
Ni kweli.
Wewe.